Guys, mko aje? Mumeiona hiyo? Mumeiona hiyo? Mumeiona hiyo? Yeah, so kuna tetesi za kuwa kwamba Oga kuna vyenye na Pamela. Kwangu mimi hata sioni chochote. Kusema la kweli, according to my research na utafiti wenye nimefanya. Obina loves helping people na anapenda sana kutoa mtu kwenye amemtoa, kwenye kumleta karibu, kumsaidia, unaona? Yeah, malengo yake ni hayo. Ndio naona kila mara anapohojiwa ya kwamba vipi, mbona ukawachana na ile show ya weekly show na Baby Baby, I mean Dem wa Facebook, anasema ya kwamba yeye alikuwa anamshika mkono na mahali kwenye amemshika mkono amemwachilia, anajua ya kwamba huyu kuna kwenye anafika. Kwa hiyo ameanza kushika wengine mikono. Kuna Katelo ambaye anafanya naye ile kipindi ya Zabe. Haya, kuna huyo Pamela ambaye anaserve watu pale na anapata chochote, lakini according to Obina akishikilia mtu mkono anataka pia kumchange life yake. Ndio maana mnaona hadi Pamela amechange dressing style these days, she looks more pretty than before. Akiingia hapo, I think hiyo ndio inakuanga malengo ya Obina, kama sijasahau, malengo yake inakuanga hiyo. Anapenda sana kusaidia watu na kuona watu anawatoa kwenye amewatoa kuwaleta hadi kwenye anataka kuwaleta. Unaona, so ni time ya Pamela sasa ya yeye pia naye kung'ara, na venye ameonekana akidansi naye akimsupport pale kwenda kuwekwa zile meno, kufungiwa zile meno, si kuwekwa meno, kufungiwa zile meno na wakati amempeleka salon, ameweka ile dye yake anapenda kuweka, amemfanyia everything, yani anamfanyia mambo mengi. Na ukienda kwa post ya Obina yoyote ambayo Obina anakuanga ameweka, utakuta hapo juu imepiniwa comment ya Pamela akisema asante sana bosi kwa kunishika mkono, thank you so much. Kama ingekuwa si wewe sijui ningekuwa wapi. Kila mara Pamela anaregesha mkono pale kwa bosi, yani shukrani zake pale kwa bosi. Kwa hiyo mimi naona akicheza zile nyimbo zake ni kama kuzidi kuziwekea mkazo zile nyimbo za Obina, ingawaje watu wanasema Obina atoke kwa music industry kwa sababu katika music yeye hafai kabisa, yeye hajaweza kuimba kabisa vile inavyotakikaniwa watu kuimba. Lakini guys, nataka niwaambie kitu. Unaona kuimba kila mmoja anaweza imba as long as ni passion yako, you have an interest on it, you want to do. Unajua sometimes even if you don't know how to do that thing well, but you feel like kuna kale kamsukumo, you have an interest to do it and you have even a passion in it. Unataka kuchora na pengine wewe si mchoraji maarufu, but nafsi yako inakusukuma ya kwamba I want to, mimi I want to draw, I want to be artist, I want to be like, yani unasikia kitu kinakusukuma. Unaona, the moment ukianza, utaanza kama haujui vizuri, lakini ukiendelea na kufanya utafiti zaidi, utakuta ya kwamba ile kitu inaendelea kukua mzuri, unaendelea kukua maarufu nacho zaidi. Unaona, so wale watu wenye mnapenda kusema ati sijui Obina asiimbe, hajakuwa vizuri kwa upande wa kuimba, achane kabisa na upande wa kuimba. Mimi nataka kuwaambia hivi, wachaneni naye as long as ana feel kuimba, wacha aimbe. Na ndio naona hata wakati wa Baby jamani, Dem wa Facebook, wakati walipokuwa wakifanya kazi na Obina, ulikuwa unaona akipush nyimbo zake. Kwa hiyo naona hiyo pia imeshaanza kwa Pamela. Pamela naye unaona akizicheza nyimbo za Bosi pale, unaona eh? Dem wa Facebook pia alikuwa akizicheza hizo nyimbo na kuzipush kwamba jameni, tufikisheni ikuwe 1 million, tufikisheni ikuwe 2 million. Alikuwa akipush kazi ya Obina sana.
Kwa hiyo watu wanasema oh, Obina anataka kutake over nini, analazimisha mapenzi hapo, mara shadakia huyu, mara shadakia bosi, mara shadakia Harmonize. Ai, watu wacheni hizo, mna mautafiti mingi sana. Yeah, so thank you so much for watching and I really appreciate your support over here. If it could be you, if it were not you, I could not be where I am right now. So keep supporting. And if you're new here, you are welcomed. Subscribe, hit the bell button, put it on. Whenever I upload a new video, you will be notified. Thank you so much.